Ni shahidi wa 13 kutoka upande wa Jamhuri ambaye ni askari polisi Tumaini Swila hii leo ameendelea kutoa ushahidi wake katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Na hii ni mara baada ya siku ya Alhamis ya wiki iliyopita shahidi huyu kushindwa kumaliza kutoa ushahidi wake kutokana na sababu za kiafya. Shahidi huyu anatoa ushahidi wake ikiwa ni katika shauri namba 16 mkwaju mwaka 2021, kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu, ambapo hii leo amedai mbele ya mahakama kuwa anafahamu namna ambavyo miamala ya kifedha imefanyika kutoka kwa namba inayodaiwa kuwa ni ya mshtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwenda kwa shahidi wa 12 ambaye ni Luteni Dennis Urio, na namna ambavyo fedha hizi zimetumika kutoka kwa Luteni Dennis Urio kwenda kwa washtakiwa watatu katika kesi hii ya msingi ambao ni Halfan Hassan Bwire, Mohamed Ling'wenya pamoja na Adam Kasekwa maarufu kama Adamo, namna ambavyo fedha hizi zimetumika kuwasafirisha kutoka maeneo mbalimbali waliokuwepo kuja jijini Dar es Salaam kuonana na mshtakiwa anayedaiwa kuwa ni Freeman Aikaeli Mbowe. Shahidi huyu ameyadai haya baada ya kuulizwa maswali ya dodoso na upande wa utetezi, ambapo upande wa utetezi hii leo ulikuwa ukiongozwa na wakili Peter Kibatala, ambapo alimuuliza shahidi kama anafahamu fedha zinazodaiwa kutumwa kutoka kwa mshtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwenda kwa Luteni Dennis Urio, na shahidi huyu akadai kuwa anafahamu. Lakini pia mbali na hayo, shahidi huyu pia ameeleza mbele ya mahakama namna ambavyo aliweza kupokea ripoti ya uchunguzi wa kisayansi kutoka kwa Inspekta Ndowo na namna ambavyo aliweza kufungua jarada la kesi hii. Na hayo yote yamejiri katika viunga vya mahakama hii ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na hujumu uchumi. Mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima. Karibu ungana nami kile kilichoendelea ndani ya chumba cha mahakama.
Baada ya shahidi kudai hayo, wakili Kibatala akamwambia shahidi aangalie muamala wa tarehe 20 Julai mwaka 2020 kutoka katika namba 0780900174 kwenda namba 0787555200, na kama aliweza kuangalia miamala vizuri akiwa kama mpelelezi, na shahidi akadai kuwa alisoma na kuelewa. Wakili Kibatala akaendelea kumuuliza shahidi kama ni sahihi kuwa moja ya vyanzo vyake vya taarifa mpaka kusema kuwa Mbowe alifadhili ugaidi ilikuwa ni baada ya kusoma na kuelewa miamala ya kifedha, na shahidi akadai sahihi. Kibatala akamuuliza shahidi kama anafahamu kuwa NIDA ndio chanzo cha kwanza cha kupata taarifa, na shahidi akadai kuwa anafahamu. Wakili Kibatala akaendelea kumuuliza kama anafahamu kuwa aliletewa taarifa ili achunguze na kuthibitisha kwamba ni kweli Mbowe alikuwa na makosa ya ugaidi, na shahidi akadai hakuwahi. Na wakili akamuuliza kati yake na Airtel nani ni mpelelezi, na shahidi akadai ni yeye pamoja na wapelelezi wengine. Aidha, Kibatala akamuuliza shahidi kama anafahamu faili la Mbowe, Kasekwa, Bwire na Ling'wenya ni CD mkwaju IR mkwaju 2097 mkwaju 2020, na shahidi akadai kuwa sahihi. Wakili Kibatala akamuuliza shahidi kama ni sahihi kuwa yeye ndiye aliyefungua faili hilo tarehe 18, na shahidi akadai sahihi. Kibatala akaendelea kuwa kama ni sahihi shahidi huyo alifanyia kazi taarifa kutoka Tigo, na shahidi akadai sahihi. Baada ya muda mrefu wa maswali ya dodoso kutoka upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala, hatimaye zikatolewa dakika 45 za mapumziko, na baada ya muda huo kuisha, wahusika wote walirejea ndani ya chumba cha mahakama Ambapo mshtakiwa wa nne katika kesi ya msingi ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe akasimama mbele ya mahakama inayoongozwa na Jaji Joachim Tiganga na kutoa hoja kuwa wamekosa haki ya kula mchana kwa muda wa miezi 5, ambapo awali waliambiwa wabebe chakula kutoka magereza kuja nacho mahakamani, na wakishatoka mahakamani wanakuta wenzao wameshakula, hivyo wanalazimika kulala na njaa. Na akaendelea kudai kuwa vijana wanakonda, hivyo wanashindwa kusikiliza kesi hiyo ya msingi. Aidha, baada ya kutoa hoja hiyo, jaji anayesikiliza shauri hilo akawauliza upande wa utetezi kuwa wanatoa uwakilishi gani mahakamani hapo kama wateja wao hawali kwa miezi 5, ambapo Kibatala akadai kuwa wao walitoa taarifa kwa ofisa wa magereza na suluhu aliyoitoa ni washtakiwa kutoka na chakula asubuhi mahabusu, na wao wakadai kuwa jambo hilo haliwezekani, hivyo hawakufikia muafaka na kuendelea kudai kuwa hata msajili wa mahakama analifahamu jambo hilo. Kutokana na majibu hayo, wakili wa upande wa jamhuri Robert Kidando akaomba ahirisho la muda ili waweze kuishauri vyema mahakama juu ya jambo hilo, na jaji akaridhia ombi hilo, hivyo akawaita mawakili wa pande zote mbili ofisini kwake kwa ajili ya majadiliano. Baada ya majadiliano hayo, wahusika wote wakarejea ndani ya chumba cha mahakama na jaji anayesikiliza shauri hilo Joachim Tiganga akaeleza kuwa jambo hilo amekutana nalo mahakamani, hivyo akalazimika kuwatafuta wahusika na ni mchakato uliomhusisha na mtoaji hoja ambaye ni Freeman Mbowe katika kufikia maamuzi, na Mbowe akakubaliana na mahakama kuwa ameshirikishwa katika maamuzi. Baada ya maridhiano hayo kutoka pande zote mbili, upande wa utetezi ukaendelea kumuuliza shahidi maswali ya dodoso ukiongozwa na wakili Peter Kibatala, ambapo shahidi akadai kuwa ni sahihi katika matokeo ya uchunguzi kuwa meseji ni kielelezo namba G, huku akibainisha kuwa katika upelelezi wake aligundua kielelezo G ni simu ya Luteni Dennis Urio, sambamba na kueleza namna ambavyo alikabidhiwa vielelezo kutoka kwa Ramadhani Kingai pamoja na Goodluck. Shahidi huyo amedai hayo alipoulizwa na wakili Peter Kibatala kama katika uchunguzi wake aligundua kuwa kielelezo G ni simu ya Luteni Dennis Urio. Aidha, baada ya maswali ya dodoso ya muda mrefu kutoka upande wa utetezi, kesi hiyo imeahirishwa hadi siku ya kesho na washtakiwa wamerudishwa rumande. Na kama ilivyo ada, wafuasi wa chama cha demokrasia pia hii leo wamepata fursa ya kuja kuisikiliza kesi ya mwenyekiti wao ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe, huku ikiwa hii leo ni siku ya wapendanao Februari 14 mwaka 2022. Wafuasi hao wamevalia matisheti mekundu ikiwa kama ni ishara ya upendo kwa mwenyekiti wao. Mimi ni Anna Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima. Endelea kufuatilia Global TV.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.